Uzalishaji, tuna miradi ya muda mfupi kwamba kutoka leo mpaka 2025, alafu tuna miradi ya muda mrefu ambao kuanzia 2025 mpaka 2035. Kama tunavyoona Julai mwaka huu tumeweza kuingiza hiyo Kikagati Murongo ya megawatt kama 3.7 kule juu kwenye mto Kagera. Tunategemea kwamba mradi wa Kinyerezi 1 extension utaisha tarehe 20 Aprili. Alafu mradi tunategemea utaingia mwingine Aprili wa Rusumo megawati 26.67. Kwa mwaka huu wa fedha, kwa hiyo tunategemea tutafika 1913 kwa ujumla wa uzalishaji. Sasa hivi tuko 1822. Kwa mwaka ujao tunategemea kwamba Januari mradi wa project Mawe utaingia, mradi wa megawati 150 wa gesi. Utaona hapa tumeweka megawati 470. Mwalimu Nyerere ina mashine 9, lakini unavyoanza kucommission, uzicommission uziwashi zote mara moja. Unawasha moja, unakaa mwezi, unawasha nyingine, kwa sababu lazima uangalie kabla hujawasha nyingine. Kwa hiyo hiyo 470 tunaitegemea Juni mwakani, na ikiingia 470 kwenye uzalishaji tuna uhakika kwamba miaka mitatu minne tutakuwa na umeme wa kutosha. Huu mradi mdogo wa Mafia hybrid pale tutauweka. Kwa hiyo tunategemea mwakani tutamaliza na megawati 2538. Na hapa katika 2538 hatujaweka ile backup plan yetu ya Ethiopia, tunategemea megawati 200 tukifanikiwa inaweza ikaenda juu. Tutamaliza na 5013 na miradi ndio hii solar Kishapu megawati 50, Mazda private sector ule megawati 210, Total Energy wa jua megawati 100, Ubungo combined cycle megawati 70. Alafu Mwalimu Nyerere tumeangalia Oktoba na March 470 mara mbili zitaingia. Alafu project Mwamba hii nayo gas to power megawati 300, and then Kishapu hii tutaitanua kuongeza megawati 100, alafu tunategemea June 25 tutafika 5000.
TANESCO, tunayaangaza maisha yako.